Yo wanangu, leo nakuja na stori nyingine sasa. Asubuhi nimeamka nimekutana na video moja hivi hapa.
Miongoni mwa watu ambao Hanscana nilikuwa simjui, alikuja kwa Mesen pale wakati nataka niachie Tuko Wangapi, niliombwa.
Nimekutana video hiyo, yuko Hanscana hapo, yuko Suma Mnazaleti na Mr himself Chibu. Cheki na hii hapa hii.
Vilala vinyonga nitakutoa ngeu, japo mwembamba utadhani songa kitaka.
Hiyo ni 2014 na 13 kama sikosei. Huyo ni mimi. Sasa story iko hivi. Umeona hiyo story ya Bwana Suma ambavyo alimletea kwele Hanscana, yani kufanya kazi na Bwana Suma ilikuwepo ni issue. Sasa Suma sio tu Hanscana, Suma yani wengi sana tumepitia tabu kwenye prime ya huyo jamaa huyo. 2013 na 14 tulikuwa tuna shoot hiyo video hiyo,
Yo, ha, kigeugeu kauna vilala vinyonga nitakutoa ngeu, japo mwembamba utadhani songa.
na ilikuwa ishatoka tayari kama sikosei. Ilikuwa ni video ya Jfish na mimi nilikuwepo humo ndani kumpa mwanangu backup, lakini by that time bado nachana sana. Sasa kulikuwaga kuna studio moja inaitwa Moja Moja, ilikuwa ni studio ya Zest, iko Darajani Mbeya pale, Darajani au Magege hivi, watu wa Green City watakuwa wanapajua vizuri pale. Pale Zest Killer alikuwepo na mdogo wake anaitwa Fino. So many times wakati Zest amekuja kujitafuta huku pale alikuwaga anabakigi mdogo wake anaitwa Fino, na ndo aliye produce hiyo ngoma hapo juu. Sasa nimekumbuka scenario moja hiyo, 2013 mimi niliendaga pale. Sasa by that time kwanza nina ngoma tatu sijui nne, afu zote mbaya yani, ila manige wanasema yes, mwanetu ni mkali. So me as long as wanangu mimi mkiniambiaga kwamba ni noma, mi naendeleaga tu. Basi wakanipeleka kwa Zesti pale, tulikuwa na producer mmoja huyu alitokaga England, alikuwa anaitwa Kinai kama sikosei. Sasa yule jamaa alienda pale kama producer, so mimi nikaa kama backup tu kwa sababu ya ukaribu wake. Tukaenda pale na tukakubaliana nikaingize vocal. Nimefika pale hatukumkuta Fino, tuliwakuta washikaji wengine. Na Zesti sijui alikuwepo, sikumbuki vizuri, lakini ninachokumbuka mimi sikufanikiwa kuingia pale kwenye ile studio kwa muda ule. Nilikuja kuingia baadaye usiku tena baada ya kusubiri masaa manne matano. Guess what? Kwa nini sikuingia pale? Tulipigwa mkwala nje kwamba nobody in, kwa sababu Suma Mnazaleti yuko ndani, Suma himself yuko ndani anafanya kazi. Yani Suma kwenye prime yake huyo, yani watu tumesubirishwa benchi pale nje, jamaa akiwasha. Na ambacho kinaniuma zaidi ni kwamba ile track ambayo tulikuwa tumeifanya siku ile, niliingiza ngoma verse kama tatu pale, nikaacha project. Iliniuma sana baada ya dakika kadhaa hivi kwenda kucheki ile project ili akafanya mixing producer mwingine, ile project ilifutwa. Ile project ilifutwa, alifuta nani? Sijui mpaka leo. All in all, maisha ndo yako hivyo mwanangu. Yani by that time Suma yuko kwenye prime, ni kweli alideserve yani kufanya hiyo treatment ambayo alikuwepo anaifanya, kwa sababu kwa mfano kama mimi siwezi kusema labda yeye alikuwepo amenikazia mimi, hapana. Wale machawa wake wale waliamini kwamba mtu wa kawaida hawezi kumsogelea Suma wala hawezi kushuhudia session za Suma Mnazaleti, lakini tell me what you see now. Ni mchambuzi, mi ni mcheza kamari, alafu wote tunafanya mziki time ikifika, yani mziki unafanya any time, lakini yeye anapata chede kwenye uchambuzi sijui na nini, na mimi napata chede kwenye kamari. So maisha mwanangu, maisha ndo yako hivyo, yani maisha yako hivyo. Nani Hanscana alirequest video kwa Suma, lakini naye saizi anacheza kamari. Yani Hanscana bado ana hiyo nafasi ya kuendelea kudirect na wasanii ambao ni A-list, lakini nao anacheza kamari, mimi nacheza kamari. Suma ni mchambuzi, lakini as long as wote tunapata chochote kwenye table, yaliyoisha wanangu, life life, yeah. So I can bet pia Hanscana mwenyewe pia hata hajakechi hiyo wala Suma current, ingawa amegoma ku apologize, sijui ni kwa nini, kwa sababu hata ange apologize asingepungukiwa chochote. We all good wanangu.
Zamani tulichili na Wasamaria, siku hizi tunachili na Wakamaria.
Hey yo one Terabyte brain ya didisi na kanja najua hii ndo ile fence ya pisi, akiwaza tatufikia vipi huku vina sativa 17.